Senganangana Bokomba mwana wa Lwengo iyobe ma Mbembe na luombo mbula iolo tikyole cha mito yobe yale chiche mito ema wayawo Lokendo lobe ma lwambikecha bongwana ngini bole mwambondo kwalube balomalo oma ino wayawo Gratoto Alisa Gilen Madam Mwakole iyoche ma iyoche o tato nyeka tato tena lu unsobe anyu waona tata mbomba esenikolo tole pele omi ambo yose ke amba ma amanda nacho obe inosi yona basha inle e alu kole nangena o mwakole batata bama bose baba omuchungineto umalwachi nomuechi mwakole iyoche ma iyoche o Luutwike masaka e, luutole wangene obe, luutwike makene e, luutole ne sambo obe. Ah.
Luue,
Abenu basangwa E'ala moba nchiki lwengo lwienga lole ma mumbe angeni. Mayuto dada ukweli Tilkei Dieudonné Promota Bonga Misa Mwaungwa. Oh Mawa Daniel Ntabi Isoba Esendo Isambwa Toshika Pastor Eso Oe Esenganangana.
Aluwe, aluwe, aluwe obe, aluwe, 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 aluwe obe, aluwe, weni ole obe, aluwe, soki beni obe, aluwe, weni ole obe, aluwe, soki beni obe, aluwe.
Oh Unji Mabuja Toshika Unji Mawa Gra Abdallah Simba Australia Ungwe Evariste Benoit Twashikwa Tolebani Twikangifu Roque Benjamin na David Rocco. Oh.
Niwapokee vema, mwamini Mungu, msihuzunike moyoni mwenu, mwamini nitawaokoa.
Natembea nami.
Mungu, msihuzunike moyoni mwenu, mwamini nitawaokoa. Kwa Baba kuna nafasi kubwa, nafasi ya heri na uzima wote. Mwamini Mungu, msilielie, msihuzunike moyoni mwenu, mwamini, nitawaokoa. Mwamini Mungu, msilielie, msihuzunike moyoni mwenu, mwamini nitawaokoa. Napiga hodi kwa Baba.
Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe na kukaa nanyi nyote.
Na kwako pia.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumekusanyika hapa katika ibada hii ya kumsindikiza katika safari yake ya mwisho huyu bibi yetu Magdalena Ali Matatu, ambaye ni muumini wetu, ndugu yetu, mwanakijiji mwenzetu, mwanajumuiya mwenzetu. Mapenzi yake Mwenyezi Mungu, ndiyo juzi Mungu amependa kumpokea katika ufalme wake. Na sisi tunayo desturi yetu ya kuwasindikiza waumini wenzetu, na ndiyo maana katika mchana huu tumekusanyika hapa kwa heshima inayomstahili kama Mkristo mbatizwa aweze kusindikizwa kwa ibada maalum iliyo haki yake kama waumini wengine. Tumzike kabisa kwa heshima yake.
Onu olo mbeleni yetu ali Machi wa Bashinyaka, numba ya Bashi E'ala, ebonde ya Biomba. Na luno lusuku tule mbele yake imele echa. Obibyo twakanyamanga omwalo wa lushe lake lose, hususani babondo bale hano bambo na mboo. Bila bila tuna bwetu bwisengo bo muchunge bwa lubunga lwetu lochwaike chibweto bose. Twiki tuli na bwa muchunge na uisha ya mbole zaidi. Twiki nibo osomake hotuba ake alamu ali mwambaka umu uchwa manani. Lenu muyomo.
Hamjambo. Sasa tunasoma hotuba ya marehemu. Maisha ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Ali Matatu wa Bikopo. Hilo ndio jina lake. Marehemu ni mtoto wa mzee Bikopo, mzee Msema Bikopo wa jamaa la Balenga Bashintala. Mama wa marehemu aliitwa kwa jina la Mlebinge wa jamaa la Balala. Marehemu alizaliwa pa Kalunja mwaka wa 1933. Marehemu aliolewa na ndugu Afango Asani wa jamaa la Bashimnyaka wa nyumba ya Bashe E'ala Biomba. Marehemu alizaa watoto watano, wanaume watatu na wanawake wawili. Na wajukuu, marehemu aliacha wajukuu 27, yaani tunatia jumla kuanzia wajukululu na wajukuu wake wote. Yaani wajukuu walikuwa ni wasaba tu. Kwa wajukuu wanaume walikuwa ni watatu na wanawake walikuwa wanne. Kazi ya marehemu alikuwa ni mkulima, na magonjwa ambapo marehemu alikufa nayo ilikuwa ni ugonjwa wa magonjwa ya presha. Na marehemu alifanya miaka 90 hapa duniani. Na jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Karibu kijiji. Kijiji karibu.
Na poleni sana kijiji.
Sawa, kwa upande wetu kama vile kijiji hatuna mengi ya kuongea kwa kuwa kanisa imeshaongea, watu wa familia wameshaongea. Kwetu kama kijiji tunasema kama mama anatuachia upweke sana mno. Tulikuwa tumeshamzoea, lakini Mungu alimpenda zaidi. Kwa kifupi tu tunaweza sema kwamba wale wote ambao waliokuja kwa ajili ya hii tatizo tulioipata ndani ya kijiji, tukienda kumsindikiza kwenye nyumba yake ya asili yake ya mwisho, inatakiwa tena turudi wote ile tuchangie ile kidogo ambao kijiji iliandaa kama vile unga kidogo ya uji. Ila tunasema kwamba pole sana kwa hii familia kwa kuachwa nao mama kwa leo. Asanteni sana.
Kristu Tumaini letu.
Tumaini letu. Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salamu alaykum Waislamu. Sawa, sisi kama kwa niaba ya jumuiya ama kanisa, huyu mama yetu Magdalena Alima Tatu Fitina, yeye alikuwa ni muumini wetu katika waumini, ijapokuwa na umri wake kama kadiri tulivyosikia kwenye familia, mama alikuwa na bidii na kujitahidi kuja kanisani kwenye masali za asubuhi kuwazidi hata vijana na wasichana. Kwa kweli mama mpaka alikuwa na juhudi ya kusema ingilikuwa heri basi awe analala hata kwenye jumuiya ili asiwe anachelewa, sababu ya kuipenda kanisa. Sisi tukasema hapana, kwenye jumuiya kuko madirisha, kuko uwazi, unaweza ukateseke na hakuna sehemu ya kukulaza. Ila alipoelemewa katika hali ya magonjwa, tulichukua hatua ya kuwa anakuja kusali pamoja naye kila Jumamosi kama kawaida yetu. Tumsifu Yesu Kristu. Mama huyu alipata sakramenta ya ubatizo pamoja na kipaimara na Ekaristi Takatifu. Ilikuwa tariki 27 mwezi wa 10 mwaka wa 2021. Kabla ya hapo alikuwa ni muumini wetu toka 2018, ila alikuwa hajabatizwa. Tulikuwa tukishiriki wote kwa pamoja na tukishirikiana wote kwa pamoja. Kwa hiyo marehemu ametuacha akiwa amekaribia miaka 2 toka apate sakramenta ya ubatizo. Kwa upande wangu mimi nimesikitika kwa kuwa mke wangu ndio mama yake ya ubatizo. Wakati alipokaribia kupata sakramenta ya ubatizo, ni lazima alichagua nani atamsimamia katika ubatizo. Akawa anamchagua mke wangu kuwa mama yake ya ubatizo. Kwa hiyo alikuwa ni mtoto wetu na tulikuwa tukimsogea kwa muda wote, na hasa wakati anapohitaji kupewa sala na huduma mbalimbali. Tumsifu Yesu Kristu. Nafikiri hao ni machache, ila kuna tangazo ambapo nimeipewa kutoka Ikulu kwa ndugu zetu ambapo ni wapya, ambapo wamehamishwa siku hizi huku upande wa zone ya 11. Wenda hawajabahatika kushiriki hapa, lakini tuwapelekee taarifa. Taarifa ni kwamba kila mkimbizi mpya ambapo amepewa siku hizi tenti huku zone ya 11, ya kwamba wanahitajika Jumapili wasali zone ya 9. Baba paroko Father Daniel anahitaji kuonana nao, yaani kisha ibada wasiondoke, kutakuwa na kikao kifupi kwa ajili yao. Kwa hiyo kama hawajabahatika kusali pamoja na sisi hapa, basi tutawaombeni, na tuwafikisheni taarifa, na hata na sisi nafasi ikipatikana leo tutajitahidi kama vile
Somo yetu ya leo katika adhimisho hili la ibada ya kumsindikiza huyu mama kwa siku hii ya leo. Nitaanza na somo letu la Injili ambapo tumeona ni hadithi ya kufufuliwa kwa Lazaro. Lazaro alikuwa rafiki mpenzi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kwa sababu ameugua vikali, ameumwa, amefariki, amekufa. Kristo amesikia hayo, kisha siku 4 amekuja kutembelea familia yake, dada zake Martha na Mariamu. Wakamwelezea yote yaliyotokea. Yesu amelia.
Yesu amehuzunika kwa sababu rafiki yake ameondoka. Lakini pamoja na hayo, nitaomba tuangalie mambo matatu tu katika maisha yetu ya kiimani. Alipowaambia kwamba atafufuka, walikuwa hawana imani. Yesu akawaambia, atakayeamini, atakayesadiki, yote yanawezekana kwake. Akawaambia twende kaburini. Wameenda kaburini, amewaambia liondoeni jiwe. Martha akasema haiwezekani, tukiondoa hapa ni maiti siku 4, sasa ananuka. Akawaambia mimi nilikuambia naye amini, sio yote yanawezekana. Wakaliondoa jiwe. Walipoondoa jiwe, tumesikia Yesu akalia kwa sauti kuu kumuita Lazaro, toka huku nje. Akatoka amefungwa vitambaa na leso na sanda miguuni na mikononi. Yesu akaamuru afunguliwe na wamwache aende zake. Fundisho letu la kwanza ni mimi na wewe kujiuliza, je, mimi nimekufa? Mimi ni maiti? Je, mimi ninanuka? Wapo watu wanaishi tayari wananuka ni kifo kwa sababu ya dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana tuhurumie. Ndio maana tunaombwa tujiulize, mimi ninayetembea, mimi ninayehudhuria katika ibada hii ya leo, inawezekana huyu kwa Mungu yuko hai kabisa. Inawezekana mimi ambaye nimekuja kuhudhuria hapa, mimi nimekufa kabisa katika Bwana kwa sababu ya matendo yangu, kwa sababu ya dhambi zangu. Leo Yesu anakuambia ondoa jiwe lililo mbele yako. Wapo watu wanaishi katika makaburi hata sasa. Wewe upo katika kaburi la dhambi gani? Uzinifu, uchawi, ulevi, masengenyo, majivuno na yale mengine yanayofanana na hayo. Lakini leo Kristo anakuambia mbona unakaa katika kaburi hilo? Anakuambia ondoa jiwe. Yaani ondoa huo upofu ulio mbele yako kama kaburi ambalo huwezi kuona mwanga tena. Ondoa jiwe uweze kumwona Yesu. Lazaro ameondoa jiwe na ametoka nje. Na Kristo leo anakuita kama alivyomuita Lazaro, njoo huku nje. Bwana, toka humo ndani ya dhambi uje nje katika Bwana. Uje katika kwenye nuru yake ya ajabu. Fundisho la kwanza, ondoa jiwe lililo mbele yako linalokufanya wewe usiweze kuona utukufu wa Mungu. Pili, toka ndani ya kaburi, yaani ndani ya ile dhambi ambayo wewe unaona hujafanya hivyo huna amani. Hapo ndipo utoke. Hilo ndilo kaburi lako, umejizika tayari. Na mwisho, Yesu amekuita akufungue pingu zilizofungwa na mwovu shetani Ibilisi. Lazaro ametoka amefungwa leso na sanda.
Maisha yangu kwa Bwana, na Bwana akija nikute tayari, na Bwana akija nikute tayari.
Ninatuma
maombi yangu kwa Bwana,
nategemeza
maisha yangu kwa Bwana, na Bwana akija nikute tayari, na Bwana akija nikute tayari.
na Bwana, na Bwana,
Twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu Magdalena aliyekula karamu ya mwili na damu yako. Tumwombe Bwana.
Ninatuma
maombi yangu kwa Bwana,
nategemeza
maisha yangu kwa Bwana, na Bwana akija nikute tayari, na Bwana akija nikute tayari.
Bwana, na Bwana,
Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa
Ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. Tumuombe Bwana. Ninatuma.
Ee Bwana.
Karibu kushika picha.
Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka milele.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka milele.
Sifa kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka milele.
Raha ya milele umpe ee Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Raha ya milele umpe ee Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Raha ya milele umpe ee Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Astarehe kwa amani.
Amen.
Sasa tumpeleke makaburini, tutumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Wale.
Omwana wa TV ato ikabushena. Omwana wa TV.
Sawa. Hapana njia momone. Ole mume.
Ole mume. Omona TV live.
Nengele no.
Ole TV.
Ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka milele.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka milele.
Sifa kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka milele.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao na uzipokee kazi zao njema. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba tujalie sisi ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Watanitia ndani ya kaburi moyo.
Wengine waingie
Watanitia ndani ya kaburi moyo.
Wengine waje huku mbele na hapa.
Sikia e moyo. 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 Sikia e moyo. Moyo. Moyo.
Usiwahi kuachia, usiwahi kuachia.
Watanitia ndani ya kaburi moyo. Sikia e moyo. Moyo. Moyo.
Correct, eh?
Sikia e moyo.
Mungu akamilishe ndani yako yale aliyoanzisha katika ubatizo wako. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Upumzike kwa amani.
Amina.
Viongozi mbalimbali wa jumuiya na madhehebu ya dini, viongozi mbalimbali.
Familia karibu, familia, wanajamaa wote. Kufa lini? Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Raha ya milele umpe e Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Raha ya milele umpe e Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Raha ya milele umpe e Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Astarehe kwa amani.
Amen.
Magdalena, uandikwe ishara ya Bwana wetu Yesu Kristo mkombozi wetu aliyekukomboa kwa ishara hii. Pumzike kwa amani.
Amen.
Usidharau sala zetu sisi wana maskini kabisa, lakini utuokoe katika hatari za kila siku. Ee Bikira mtukufu na mbarikiwa.
Sala kwa malaika mlinzi.
Malaika mlinzi wangu, unilinde katika hatari zote.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Turudi salama, lakini turudi kama tulivyoambiwa, lakini tukumbuke tuna ibada ya njia ya msalaba saa 9. Sekta ya 3 na ya 4 nimesema chini ya